Naam, mtazamaji popote pale ulipo, shukran sana zikufikia hapo kwa kuendelea kutufuatilia kila siku. Kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua umepitwa nazo, umepitwa na taarifa nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza neno subscribe, na kwa kweli itasomeka subscribe. Hii itakuwezesha kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Kumekuwa na stori nyingi sana kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club tokea msimu wa mashindano ulivyoanza na hata kabla ya dirisha la ligi kuu ya NBC Tanzania bara kufunguliwa, kipindi tu cha mechi za kuanzia mechi ya Simba Day, ngao ya jamii, mpaka sasa wameanza ligi. Kumekuwa na maneno mengi kwamba timu inashinda lakini haichezi mpira vizuri, kwamba ushindi upo lakini kiwango hakipo. Kufuatia maneno hayo basi, Ahmed Ally amewaondoa shaka wana Simba. Huyu ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano. Ahmed Ally ameondoa hofu wana Simba na kusema kwamba inabidi wampe muda kocha Robertinho Oliveira ili aweze kufanya mambo ambayo yanamhusu kiufundi zaidi kuliko kuendelea kuzungumza bila kumpa nafasi yeye. Lakini vile vile mashabiki lazima watambue kwamba kikosi kilivyotoka tu kwenye kambi ya Uturuki moja kwa moja wakamkia kwenye harakati za Simba Day, hawajatulia vizuri, wakaenda pia kwenye michakato ya michuano ya ngao ya jamii na wakajikuta pia hapo kwenye ligi kuu. Kwa hiyo unakuta kwamba hakuna muda wa kutosha ambao kikosi kimekaa hapa katikati. Unaweza kuona ndani ya siku 12 Simba wamecheza mechi zaidi ya tatu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hata kocha inakuwa inampa tabu kidogo kuweza kufanya rotation ya wachezaji, lakini yote kwa yote wamesajili wachezaji bora wenye ushindani na ndio maana wanawapa matokeo chanya. Kikubwa zaidi cha kuendelea kuiombea Simba Sports Club ni kwamba wachezaji wawe na afya njema, kocha naye pia mipango yake iweze kutimia ili hata watakapokuwa wamefika kwenye michuano ya kimataifa basi wawe kwenye kiwango bora zaidi. Lakini yote kwa yote, Ahmed Ally anaamini kwamba msimu huu bwana wanatwaa mataji yote watakaokuwa wanashiriki kuanzia Tanzania hata pia nje ya mipaka ya Tanzania ambako wanalenga kuweza kufika kwenye hatua ya nusu fainali na ikiwezekana fainali kabisa. Lakini kama alivyowahi kusema Mo Dewji, mwekezaji ndani ya Simba, kwamba wao anatamani siku moja waweze kuchukua ndoo ya michuano au kombe la klabu bingwa barani Afrika.